Tumekuja kwenye starehe leo, tulikuja kwenye starehe, ila tu kwa sababu tunazungumzia soka, kuna baadhi ya maeneo ambayo mwalimu inabidi afanye kazi. Kwa eneo, mfano eneo la ulinzi. Eneo la ulinzi kuna aina ya pasi ambazo tunazipiga sio salama. Yaani hapa tunazungumzia sasa ile football. Unanielewa? Unapiga back pass. Kwanza huna uhakika kwamba inafika moja kwa moja. Alafu huyu ninayempigia yuko hana adui, lakini unapiga back pass, unakuta mshambuliaji yupo karibu, inakuwa ni hatari. Kwa hiyo hili mwalimu akaliangalie ili sije katupa madhara huko tuendako. Lakini nina imani jinsi makundi yatakavyopangwa, sisi ni watu wa mojawapo ambao tunapanda kupangwa na yoyote kwanza.
Tunazungumza soka, tunazungumza soka.
Yeah.
Hebu idadavue safu yako ya ushambuliaji. Mimi ni takriban dakika 90 shuti nililoliona ni moja. Nini tatizo?
Na ndio maana nikazungumzia kwamba kwanza mfumo ambao tulianza nao viungo walimwangusha kwa sababu walikuwa na viungo watatu mbele, na hii ni katika mfumo ambao makocha wakubwa wanatumia 4-3-3 ambao viungo wale wanakuwa wananyumbulika, lakini hawakuwa na uwezo au niseme hawakuwa katika nanio nzuri hasa ya kimchezo. Na hii inatokana na aina ya game ambayo tuko nayo. Hamna ambaye alikuwa anajua kwamba tutakwenda pale tuna relax. Na ukiangalia ratiba yetu, game zinazokuja tuna mfululizo wa mechi. Kwa hili nalo pia la kuangalia, ila tu katika eneo la mwisho, yani nazungumzia ile nafasi kwamba unatakiwa score. Ile ni eneo jingine ambalo mwalimu nalo inabidi aliangalie, kwa sababu tumeona nafasi kama mbili au tatu ambayo kwa uhakika watu wa mpira ni clear chance. Kwa mfano nafasi aliyopata Mpanzu, unapopigiwa mpira au mpira unaporudi, unapokuwa na uwezo wa kucontrol, yani ukawa unauamrisha ukae size gani ya mguu, kwa washambuliaji au watu waliocheza mpira wanajua mpira ninakopeleka ninakotaka mimi, sio uende unakotaka. Kwa ile ni mistake na naona pia ilifanyika sababu na yani baadhi ya vitu kama hivyo ndugu yangu.
Kiwango cha timu yako umekitazama, tunarudi ligi kuu.
Yeah.
Unaitazamaje timu yako?
Kwa kweli katika msimu ambao nina timu nzuri ni msimu huu. Msimu huu nina timu nzuri. Yani kwa sababu tunazungumzia soka, ninazungumzia vitu ambavyo tulivikosa msimu uliopita. Kuna watu ambao sasa hivi wanapokuwepo pale mbele, kama kweli tunataka game tushinde, mimi sina pressure, sina pressure kabisa. Sina pressure kabisa msimu huu. Nina watu ambao wana uwezo wa kunipa matokeo, waliokuwa ndani na waliokuwa nje, ila tu inategemea, je, nayataka hayo matokeo? Kama siyataki nitakuja kurelax kama leo.
Kwa kifupi, unataka kuniambia msimu huu ubingwa tunakuchukua?
Yaani kwa msimu huu kwanza nimefurahishwa kwanza na baadhi ya timu kuwa katika mabadiliko. Kwanza Azam, uwepo wa kocha yule Mkongomani pale, kwangu mimi ile inanipa furaha kwa sababu itatupa ushindani halisi. Na mabadiliko ya Singida, kama wataotoka kwenye ule uchawa wa kuwa kule wakacheza mpira, tutapiga hatua kisoka. Unanielewa ndugu yangu? Tutapiga hatua kisoka. Kwa hiyo hii ligi kama waamuzi na TFF watakuwa nao macho, tutapiga hatua hizi. Kuingiza timu nne hizi tunaweza tukafika mpaka hata robo. Lakini hii inatokana na ligi yetu. Kama ligi itakuwa iko sawa, kila anayeshinda anashinda kwa haki, tunafika.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Ni Idi Madude.
Nashukuru.